Lela ya nendo mebachana tibale bangene ochisanga walobe byomo etatele sawa ikonya konya bana babeni unda unda yomonea akaka kebelela ya nendo mebachana tibale bangene ochisanga walobe byomo etatele sawa ikonya konya bana babeni unda unda yomonea akaka twashikwa boshikananga wachiminano ya ole yanendo mekebelela lomba kalona ochiminya.
Yeah, ladies and gentlemen, karibu sana bwana kwenye herikeymedia. Katika pita pita zangu mama, nimekutana na bimdada hapa aka Edouinne. Tuko naye hapa, uko nami Dr. Isa. Tuko naye hapa kwenye herikeymedia, so tunataka tupige naye story moja mbili tatu hapa kwetu herikeymedia. So kaa nasi bwana, mwanzo mwenga, usiweze kubanduka. Kaa nasi, so subscribe, comment, share link, usiburudike peke yako, mpe na mwingine. So dada, mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu.
Inakuwaje? Amani amani.
Ndio.
Vyema sana. So dada, nafikiri leo kabisa ni mara ya kwanza kwenye mitambo ya herikeymedia. So labda wafuatiliaji wa herikeymedia wangependa kukujua tu kwa majina yako halisi.
Kwa majina naitwa Edouinne Wakaya.
Okay. Yes, tuko na Edouinne hapa mama. So kama kawaida. So Edouinne, tupende kufahamu hivi ni kitu gani kabisa ambacho kilikuvuta kimziki dada? Labda tungependa kufahamu hicho.
Ambacho kimenivutia hadi nianze mziki.
Yes.
Mimi sijavutiwa na kitu ila tu nimeamua.
Umeamua. So labda umeamua, umejikuta una kipaji au ni kitu ambacho labda kuna mtu alikushirikisha akasema eh bwana tuingie huku au vipi?
Hamna, sijashirikishwa na mtu ila tu nimejiamulia mwenyewe.
Vyema sana. So kufuatana pia na sehemu tulionayo, mazingira hapa kwetu kambini, labda familia inakuchukuliaje kwa upande mzima wa familia? Hivyo wanakuchukuliaje labda nyumbani ama watu wengine mitaani wanakuonaje tofauti na kazi yako ambayo umeamua kuichukua ya uimbaji?
Familia kwanza inaweza ikanichukulia tofauti kufatana na kwanza, mfano ninacheza mziki huku ninavaa mavazi ya aibu.
Okay.
Hapo familia inaweza ikanichukulia vibaya sana, lakini kwa sababu wananiona nacheza na mavazi ambayo yanajiheshimu, yani lazima waione kawaida na wananisupport.
Okay. Vyema sana. So tupende kujua Edouinne, umejulikana kwa maarufu sana kama mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava hapa kutoka Nyarugusu, lakini tuliwahi pia kuona kwenye movie fulani. So tupende kujua wewe umejikita sana kwenye movie au uko upande wa Bongo Flava, labda tungependa kufahamu hilo.
Yani mambo yote mimi nafanya kwa sababu movie siwezi nikasema eti nimeianza hapa.
Okay.
Movie nilianzaga toka 2015 ndo nilianzaga movie kwenye kundi la Yekon.
Okay, okay. Okay.
2016 nikasajiliwa kwenye kundi ya VMKG.
Vyema.
Alafu ndo nikawa tu nimeacha.
Hadi leo.
Yani hapa sasa ndo nimeanza tena kwa sababu kuna kazi fulani tu umenikuta nafanya hapa ni ya movie.
Okay. Okay. Vyema sana. So tupende kujua pia wewe ni mmoja kati ya watu wana brand wa KB Boys ambao mnafanya poa sana hapa katika Nyarugusu. Labda leo ama siku hizi mmepoa sana, kulikoni? Kipi katikati ambacho kimejificha katikati yenu? Hatujui mpaka hadi sasa mmepoa nyie kama wana KB Boys.
Kiboys yani siwezi nikasema eti imepoa kwa sababu kila mtu anafanya kazi. Sema tu zile kazi za kundi ndo kama zimesitishwa kwanza, ila kila mtu kazi yake anaifanya mwenyewe, unaona eh.
Okay. Hazipo. Okay. Okay. Tupende kujua labda kwenye Kboys mna mkataba ambao mnaifanya ama ni mnafanya tu kazi kwa kujisikia bila mikataba ama vipi hapo?
Hamna, huwezi ukafanya kazi bila mkataba. Unajua nini?
Vyema.
Kazi ni kazi, usidharau kazi.
Okay.
Inabidi ufanyie mkataba, hata kazi ya kuuza miwa na mkataba wake. Ndo hivyo.
Vyema sana. Tushukuru. Yes, bado tuko na Edouinne hapa herikeymedia. Pambana nasi baba, usichoke. Vyema sana. So tupende kujua pia katika skendo ambazo zinazidi kuendelea hapa katika Nyarugusu, hasa kuhusiana na wasanii wa kike wanavyozidi kutoka kwenye magroup na kuhama kwenye makundi mengine ya brand ya muziki, hasa kuhusiana na Binti Huba kutoka Team Striker kwenda huko ambako wanasema ni True Music. Wewe unatoa comment gani hapo dada?
Mimi sina comment yoyote kwa sababu siwezi nikamtolea comment na mimi sijui ya mbele yakoje kwangu.
Okay, okay.
Sawa.
Okay, okay.
Labda tu naweza nikasema Huba Yani kajiamulia mwenyewe aende huko.
Okay. Okay.
Labda ameona huko ndo kuna mafanikio.
Okay.
Siwezi nikatolea eti comment sijui ametoka kwa sababu ya hichi. Mimi sijui siri yake. Kila mtu na malengo yake unajua.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Vyema sana. Ni mmoja kati ya mastaa ambao wanafanya poa hapa katika Nyarugusu na pia amechukua jina baada ya tetesi fulani kuweza kutoka. Ila tupende kujua hivi katika kundi lenu ama brand yenu ya mziki ya KB Boys, CEO wenu, labda kuna changamoto ambazo zipo katikati. Changamoto gani ambazo mna face ama mnakutana nazo mkiwa kwenye kazi ya kundi nzima, kwenye brand nzima ya KB Boys?
Tukiwa location ya wapi?
Yes, mkiwa location.
Kundi nzima. Na ni changamoto ambazo zinatokea tu ni za watoto.
Okay.
Yeah, yani mkiwa wote kwenye nani, mkiwa wote location utakutana watoto wanakuja, yani wanatamani wamguse kila mtu kati yetu kwa sababu kila mtu kati yetu ni kama amejulikana.
Okay. Okay. So kwa changamoto kubwa ni pale ambapo labda unapopita watoto wanakufuata nyuma, wanafanya nini au?
Watoto yani ndo wanazingua zaidi sana, utakutana wanakuja mara nini nini, ukiwa na vichenji chenji unawapa vitu kama
Okay. So labda tungependa tujue hivi unaepukanaje na hali kama hizo, inakuwaje haswa?
kuepukana na watoto. Mimi kwa upande wangu siwezi nikaepukana na watoto kwa sababu mimi ni mzazi, nitaepukanaje na watoto?
Vyema. Vyema.
Wakikufuata tu na utawapoza tu kistaili pale, alafu wakipoa kila mtu anajikata kivyake.
Yes sir, ladies and gentlemen, tuko na Edouin leo. Yes, tupende pia kufahamu katika kazi ambazo umefanya na Kizo Boy Obeo. Hivi labda tupende kujua kuna tetesi zimevuma kwamba amekulipa ile collaboration ambayo mmefanya, amekulipa takriban 600,000. Tupende kujua kuna ukweli katikati ama ni tetesi tu za watu ambazo zimevuma?
Kwa ngoma gani ambayo amenilipa 600,000?
Hii ambayo mmefanya, ambayo mmepiga ile ngoma yenu sijui Kebelela, ile ambayo mmefanya na Kizo Boy.
Hamna, hajanilipa hizo hela, ila yani ukiangalia kwenye ile ngoma mimi ndo nimemshirikisha nani Kizo.
Kizo Boy. Okay.
Ila siwezi nikasema nimemlipa ngapi kwa sababu yani tuseme huyo mtu ambaye nizamini kwenye hiyo ngoma, yani sio manager wangu mimi.
Okay.
Yani ni mtu tu alinipenda tu akasema nahitaji nikusupport kwa kitu fulani, alafu na akadai nahitaji uimbe na mtu fulani.
Okay. Okay. Okay.
Yani walimalizana kivyao huko, ila mimi ndo nimemshirikisha Kizo.
Okay. Vyema sana. So ladies and gentlemen, bado tuko na Edouin hapa, msichoke please. So pia tupende kufahamu hivi kwa nini haujapenda kushirikiana, I mean haujapenda kupiga ngoma na wasanii wenzako ambao mko top 5 hapa kwetu kambini ambao mna trend sana. Kipi ambacho kipo katikati mnashindwa kupiga labda collab na akina Shani, akina REBO, akina Huba hivyo? Kipi ambacho labda katikati kinakuwa ni ugumu wao kukufanya kutopiga collaboration nao watu?
Unajua nini? Naweza nikasema kila kitu ni mpangilio.
Yes.
Siwezi nikasema mimi eti naweza nikashindwa kupiga ngoma na msanii mwenzangu wa kike, hapana.
Okay. Okay.
Unaona? Yaani si tunafanya kitu kwa mpango. Sio eti nipurupuke tu leo nilikuwa zangu chooni natoka huko eti mimi nitapiga ngoma na mtu fulani.
Okay. Okay. Okay.
Yaani unapangiwa na mtu ambaye anakudhaminia, sawa?
Okay.
Nahitaji upige na mtu fulani. Akikuchagulia utapiga na huyu, lazima upige naye, utakatalia wapi?
Okay.
Hela ni za kwako.
Okay. Vyema sana. So tupende kujua kwa sasa hivi ambapo ni 3 best stars hapa kwetu kambini ambao ni nyinyi ambao mnafanya poa upande wa mastaa wa kike. Hivi tupende kujua ni mtu gani kati yenu ambaye wewe kibinafsi unamkubali kati ya REBO, Huba, Shani Bebe, ukijitoa wewe peke yako?
Mimi naweza nikasema wote na wakubali kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Okay.
Kila mtu anafanya vizuri kivyake. Siwezi nikabagua eti huyu hapa namkubali, huyu hapa simkubali.
Okay. Okay.
Na kila mtu, si unaona mimi naweza nikasema fulani ajikubali, kumbe yeye mwenyewe anajikubali.
Okay. Okay.
Sasa mimi nije kumwangusha ya nini?
Zaidi. Okay. Okay.
Kila mtu anajikubali, ninabidi niwakubali wote.
Okay, vyema sana. So hivi tupende kujua ni taratibu gani ambazo meneja wenu anachukua pale ambapo unafanya kazi na mtu mwingine ambaye yeye kama meneja wako, I mean, haja kumeneji kwenye huo wimbo, ni taratibu gani labda anazichukua, labda kama I mean, ruhusu, mfano ulivyofanya na hiyo Kebelela, umesema kwamba sio bosi wa KB Boys ambaye amekuruhusu huko. Tupende kujua labda hakuna utaratibu wote ambao anauchukua ama anakuacha free.
Yaani utaratibu upo kwa sababu huwezi ukafanya ngoma na mtu hujamwambia nani bosi wako.
Okay.
Inabidi kwanza umwambie, akikubalia unaenda kufanya naye ngoma. Sawa.
Okay. Okay, vyema sana. So tupende kujua pia kwenye tamthilia ya Bongo Movie hapa kwetu Kambi Nyarugusu, hivi ni movie ngapi sasa umezifanya?
Yaani kwa sasa hivi Naweza nikasema ni kama tatu.
Okay.
Yaani ni kundi tofauti kama tatu.
Okay. Yes, na umo unacheza kama queen ama just mtu wa kawaida ama vipi?
Kuna moja ndo nilicheza, yani hapa tulimaliza tu majuzi kati hapa ndo nilicheza, yani mimi ndo nilikuwa kama queen.
Okay.
Hii hapa tu naweza nikasema mimi ni mtu tu wa kawaida.
Okay, vyema sana. Okay, Edouin, tungependa kufahamu kwenye swala nzima la management. Hivi labda mtu ajitokeze kupatie management kibinafsi, unaweza kufanya I mean, management yako mwenyewe bila kuwa na support ya kundi ama vipi?
Kwanza naweza nikafurahi tu. Ni jambo la heri, nikipata hiyo management naweza nikafurahi kwa sababu na mimi inabidi nijibebe kivyangu.
Okay. Okay. Unataka kutuambia kwamba mtu akijitokeza labda ambaye ana support yake tofauti na support ambayo ipo kwenu nyinyi kama wana KB Boys, anaweza kukubeba kivyako vyako.
Siwezi nikakataa kwa sababu inabidi na mimi nijibebe kivyangu.
Yes. Okay, labda hadi kufikia sasa kwenye kazi yako hii ya twende upande wa tamthilia ya movie hapa kwetu Kambi Nyarugusu. So nafikiri uko pia uko chini ya under record label ya mtu fulani ama unafanyaga tu kwenye makundi makundi tofauti?
Mi sipo kwenye lebo, naweza nikasema tu nafanya kwenye makundi.
Okay. Okay.
Yaani wakinihitaji kila mtu anapewa chake hapo tunafanya kazi.
Okay. Unakuwa mnaishia vyema sana. So nafikiri kwenye upande wa Bongo Movie hapa kwetu Kambi Nyarugusu kuna bimdada ambaye pia ni star mkubwa akiwemo ni Rechopia. Vipi kuhusiana na tetesi zake za ujauzito ambazo anakuja kutuambia kwamba ni Sokwe Bigoro ndiye baba mjamzito wa ule ujauzito alionao. Unasemaje kuhusiana na hiyo case?
Mi siwezi nikadadisi hapo kwa sababu ambaye anajua siri ya mwanae ni mama mwenyewe.
Okay.
Sasa yeye ndo anajua baba wa mtoto ni nani.
Okay.
Yaani hapo mi sina neno kuhusiana na Rachel pia.
Okay, vyema sana. Okay, vyema sana. Tupende pia kujua labda huyu kijana ambaye ama huyu binti pia ambaye anafanya kazi nzuri ya uigizaji hapa kwetu kambini Nyarugusu, eh? Kashindi ambaye amejichukulia umaarufu sana hapa kwetu kambini anapokuwa akiigiza hizi movie tofauti tofauti, pia una comment gani kumuhusu labda kwenye kazi nzima ya tamthilia ya Bongo Movie?
Mi naweza nikasema nafaa vizuri.
Okay.
Sina comment ambayo naweza nikamtolea mbaya kuhusiana na mambo yake ya movie, kwa sababu hata na mimi naweza nikasema tu mtu aweze akajitapeti anajua kila kitu.
Okay. Okay. Yes.
Najua tu kwenye movie kuna watu ambao watasema hapa amefanya vizuri lakini hapa kaboronga, yani ni kama hivyo.
Okay.
Mimi naweza tu nikamwambia anafanya vizuri na ajikaze kwenye kazi yake.
Okay. Okay. Kwa ufupi unamsupport kwa kazi yake pia ambayo anaifanya.
Ndio.
Okay, ladies and gentlemen, bado tuko na Edouin hapa na leo pia kujua kufuatana na skendo ambazo tumezipata siku hizi mbili tatu kwa kazi ya Bongo Flava ambayo unaifanya pale kwenye record label ya Key Boys kwamba Edouin anakaribia kuondokana na Key Boys. Sijui kama kuna ukweli wowote hapo katikati.
Hapo hamna ukweli kwa sababu mimi sijapangilia hicho.
Okay. Okay. Kwa kutaka kumaanisha kwamba tetesi hizo sizo.
Ni za uongo tu. Sema tu kila mtu akiamka na habari yake.
Okay. Okay. Kutaka kumaanisha kwamba ni mashabiki. Okay, vyema sana. Unasemaje kwa mashabiki ambao wana aina hiyo ya kuleta tetesi ambazo ni za uongo kwa masuperstars kama nyie?
Mimi siwezi nikamkataza mshabiki wangu kuongea mambo.
Okay.
Yaani wenyewe tu waongee ili mradi tu ajipe furaha.
Okay.
Waendelee tu kuongea kwao. Mimi siwezi nikamkataza mtu yoyote kuniongelea mie.
Okay. So tumepata pia fununu ambayo imetoka kwa wasanii ambao wanafanya kazi hapa kwetu Kambi Nyarugusu, kwamba wewe una run behind the skirt, I mean, una mchumba, una baba la baba ambaye ni wafomole. Tupende kujua, tuweke wazi labda washemeji mtu tuweze kujua bofu yetu labda. Yes.
Hamna seti hadi niweke mambo yangu yote public.
Okay.
Ninaye ila siwezi nikamweka public, ila mchumba ninaye.
Okay, tupende kujua ndo huyo huyo wa Fomole ama kuna mwingine baba la baba.
Sijui sasa hapo ni siri yangu mwenyewe.
Yes, ladies and gentlemen, leo tuko na Edouin na tumemaliza kama hivi. Tukutane tena panapo majaliwa. Nyuma kamera uko na board.